Hushusha baraka, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umetoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. You are highly lifted high.
Jesus,
Jesus, you are highly lifted high. Jesus, Jesus, oh, you are highly lifted high. Jesus, Jesus, you are highly lifted high. Jesus, Jesus, oh, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa amani, nashusha uwepo wako siku ya leo Baba, ikiwa ni siku njema, siku ambayo ni siku ya baraka. Baba Jehova, angalia tumekuja mbele zako tusema ni asante. Asante Jehova kwa umbali ambao umetoa Jehova. Angalia mambo ambayo tumepitia Jehova, siku kucha, asubuhi, mchana, kila ukucha Jehova, tumekuwa tukiumia tukiteseka katika roho zetu Jehova. Ila Jehova, siku ya leo unasema ya kuwa umeweza kutimiza lengo letu Jehova, umeweza kutimiza ahadi yetu, tunasema ni asante. Asante Jehova kwa kila kitu ambacho umetutendea. Asante kwa jambo lote, kwa matendo mapito ambayo umetupitisha Jehova, umetupitishia kwa mengi, tumeweza kuepuka Jehova. Ila tunashukuru uwepo wako, tusema ni asante. Asante kwa kuwa wewe ni Mwokozi. Baba, angalia siku ya leo imekuwa ni siku njema, siku ya neema ambayo tunaweza kuangalia, tuenda kumtafuta kijana wetu vizuri, tunaenda kumrudisha kijana wetu vizuri, tusema ni asante. Asante Jehova kwa uzima ambao umempa, asante kwa uzima ambao umetupa sisi, asante kwa uzima ambao umempa wafuasi wako Mwenyezi Mungu. Kaonekane Jehova kwa sababu wewe ni Bwana. Angalia kila jambo ambalo wanafanya Jehova, si kwa mapendo ila mapendo shetani Jehova, ukaweza ukawasamee siku ya leo Jehova, ukawaokoa na mwovu shetani, ukawaondoa na kila jambo, kila misukosuko ambayo inawaandama, ukawaondoa, tusema ni asante. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mweza. Ni haya machache naomba hata nikiamini, amen. So hello Beka Clan family, Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time and all the time God is good and that is nature. So today it's a fine morning. God has protected us. Tumefika, tumeweza kuona siku ya leo. Pahali popote ambapo uko ukiona neno la Mungu fika asubuhi ya mapema ukisifu Mwenyezi Mungu, sifu Mwenyezi Mungu kama mwokozi wa maisha yako, kamwambie neno moja au neno lingine ambalo litaweza kumuokoa. So guys, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametufikisha mahala hapa, ametuongoza ametupitisha kwa shida zote. Ninarudisha shuhuda kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametupitisha kwa shida mingi, tumeteseka. Shetani amejaribu kupita kati kuja kutugonganisha, kutufanyia mambo ambayo hayaeleweki, ila Mwenyezi Mungu ni nani akasema lazima tufanye nini? Lazima atatuokoa. So guys, it's a fine morning na Mungu ametuonekania. Labda mimi niwasomee kuna kitabu ambacho kinaitwa ilikuwa hapa. Kuna kitabu ambacho kiko Daniel chapter 9 verses 1 verse 2 moja nasoma Daniel chapter 9 verse 1. It says, in the first year of Darius son of Xerxes who was made a ruler over the Babylon king or the Babylon kingdom. Hii verse inaongelea kuhusu Darius, kijana wa anaitwa Success ama Success, jina kama hiyo. So inaongelea story hii, ni story ya Darius. Darius, kama umekuwa ukifuatilia Biblia, kuna wale ambao kwa kufuatilia mambo ya Biblia, mambo ya Mwenyezi Mungu, unaweza jua Darius ili ni story yake inaendeleaje. Hebu fuatilia story ya Darius, na story ya Darius ni kama hii story ambayo inaweza kwa njia nyingine inaweza kuwa inakuumiza na kwa njia nyingine ambayo ikufurahishi. So guys, mimi sitaki kuenda kwa mengi kwa sababu sina muda. Nilikuwa nataka niwasomee verse moja mbili tatu, lakini naona muda wangu hautaniruhusu. Labda nikishamaliza kumalizana kazi ambayo tumepewa nitaweza kuwasomea verse mingi hapa. Naona zimekuja mingi sana za kumsifu Mwenyezi Mungu na kusifu kwa kazi ambayo tunafanya na kufanya kazi neno la Mungu liende juu. So guys, Ni usiku asubuhi njema tena, na leo asubuhi au niseme leo tumepata ujumbe kutoka kwa mteule ya kuwa kijana wetu Kioko aliweza kutolewa hospitalini na alitolewa usiku wa manane kulingana na harakati za Mutiso na Queen Murang'a wamekuwa wakimfuatilia. Wakati ambapo tulimtoa Kakamega wamemfuatilia mpaka Nairobi pale ambapo tumemweka. So ikawezekana hata mtume mwenyewe kumtoa pale hospitalini usiku wa manane, mtume kutoka alimtoa na akamweka. Ametuambia tuende kwa msitu wa pili. Tulikuwa kwa msitu wa kwanza, sasa tuko kwa msitu wa pili. Sasa tuko kwa msitu wa pili, tumeenda nyumbani, tumechukua Biblia, tulikuwa na Biblia, tumechukua, so tumerudi kwa msitu wa pili. So
Naambia wale watu wote ambao waliweza kusupport Masafari ya kutoka kubeba Kioko kutoka kuona nyumba mpaka kuona.
yeah. Yeah, kwanza mimi nawashukuru kwanza, nashukuru kwanza mtume kutoka kwa kumuokoa Kioko. Nataka tuone Kioko ako vipi, kama tampata, kama tampata tuone vile tutafanya. Alafu jambo lingine, shukrani sana, shukrani za dhati kwa wote ambao walisimama na Kioko wakasema Kioko lazima aweze kurudi Nairobi. Walikuwa wanapigania maisha ya Kioko asiweze kuangamia. Nimeonyesha kuwa hata Kioko wakati ambapo wamesema hataongea muda huo, lakini wakati ambapo ataanza kuongea na kutusikiza, nitamuelezea kuwa kuna familia ambayo imemjali, ambayo imerudisha uhai wake. So guys, let's continue praying. Mimi nashukuru sana kwa msaada ambao mmetupa. Mmeng'ang'ana mpaka Kioko akapata matibabu ya kwanza. Kioko amekuja ametibiwa tibiwa. Kuna wengi ambao wamekuwa na wasiwasi, wamesaidia. Tumekuja mpaka kumhamisha huko Kakamega. Ni nyinyi watumishi wa Mungu ambao mlisema lazima Kioko afanye nini? Lazima akuje kutibiwa Nairobi. Kwa hiyo mimi narudisha shukrani zangu za dhati kwa yote yule ambaye alisaidia. Nashukuru, narudisha shukrani, asanteni sana. Mungu aonekane, Mungu awabariki, Mungu aongeze. So guys, kuhusu swala la watoto, asanteni sana. Sasa hii naona kama watoto at least wako sawa, wako sawa Beka. At least watoto naona wako na chai ya kukunywa. Nashukuru sana, watoto wako sawa. Na mimi naendelea kuwaombea, mkono wa neema uonekanie. Mwenyezi Mungu awabariki. Yeyote ambaye ametoa kitu chake aweze kubarikiwa. Yeyote ambaye anaokoa Beka Clan Family aweze kubarikiwa. Yeyote ambaye anaona lazima watoto, lazima tupate uhai, lazima Kioko atapona, lazima watoto watakula, naomba Mwenyezi Mungu mkono wa neema uonekanie. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu aonekanie. So mimi si mtumishi, ila bishop wenyu anarudi. Bishop wenyu Kioko atarudi na ataelezea mengi ambayo amekuwa akipitia, lakini kwa muda huu tung'ang'ane ni jinsi gani ya kumuokoa. So Beka, nataka utanifuata na nikidhani tutafika hapo mahali, kwa sababu sasa mti wa mwiba, na mimi naona kuna mwiba inakuanga huku juu, twende tuangalie. Nikidhani kuna mwiba inakuanga huku juu, sijui kama ni hii ama ni huku. So twende tuone, sijui tutampata. Baba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, imba Bwana, Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Baba, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana. Ndio hii mwiba hii. Walisema mti ya mwiba. Sorry, sorry. Angalia, chunga. Chunga utaumia. Hii ni mti ya mwiba. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama wewe.
Kuna kitu kweli?
Hapa kuna manyasi nyingi hata sidhani. Kuna miti tatu ya miiba huku. Kuna inakuanga tatu. Kuna ile inakuanga huku juu, kuna kuanga na mwiba kweli huku juu.
I think ni ile iko na huku.
Kuna ingine inakuanga pale. Hebu tuangalie pale. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Oh, kama wewe Bwana.
Oh, kama wewe.
Oh, kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Na hii hapa
Ah, hii ni kichaka hapa, hakuna mwiba. Ndio mwiba ingine pale, Ndio hii mwiba hapo mbele, kuja twende.
Wapi?
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana we kuja, kuja twende, kuja twende, usiogope, nifuate. Ametenda mema Itakuuma.
Nyoka bana. Guys, tuko katika mission ya kutafuta Kioko.
Yeah.
Guys, tuko kwa mission ya Na hii umeangalia angalia hapa.
So it's a mission. Amete ndio hii. Ndio hii mwiba hapa. Ndio mti ya mwiba hapa. Kweli hizi nakuwa hizi ni mwiba. So alisema mwiba.
Angalia angalia hapa na ndani tuone.
Ametenda mema Bwana wa Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Sidhani kama anaweza mweka mahali.
Ametenda mema.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndio.
Huyu huku kuna tu miti kubwa kubwa hapa ndani.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu. Oh, ametenda mema Bwana wa Mungu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Hebu nizungumze hivi.
Bwenda enda na ile ingine nyeupe sawa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ukiingia unachunga bana, ukiingia unachunga usichukuliwe pia wewe.
Ni wewe, niko na Biblia. Kila imani mimi niko na Biblia. Ni wewe Bwana, ni ndio mti ya miba. Kuja uione. Ni wewe Bwana, wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Wewe ni wewe Bwana. Kwa ndani kuna kitu.
Hapana. Ni wewe Bwana.
Mwangalie vizuri.
Eh.
Nini iko hapa inakaa white white.
Hii ni simiti, hii ni cement. Je, tulikuwa tunatengeneza nini hapa? But sasa simiti zimeisha za miba ama kuna ingine?
Labda kuna ingine but aha. Alisema ile ya pili.
Oh, msitu wa pili pe tulifanyanga nini?
Eh.
Kuna live tulifanya. Oh, nimekumbuka, twende huko.
Kwa pale tulikuwa live.
Sawa, twende tuangalie.
Natangia nimetoka huku bado kumemea nyasi mingi.
Bana eh.
Nakumbuka tukikuja huku before tuende mission ya nani?
Ya kwenda Kakamega.
Hata ya Kakamega kwenda Ukambani.
Oh, hata Mombasa.
Eh, kutoka
Eh, ya kwenda Mombasa unakumbuka?
Kawili bila kuja huku.
Ati Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta, anameremeta. Twende hivi. Oh, Bwana Yesu anameremeta, anameremeta. Eh, bana, huku kumefungwa barabara.
Huko siku kumechange man.
Wallahi. Eh. Hakuna njia bwana.
Kumechange.
Hakuna njia. Twende hivi. Turudi tu hivi.
Huko unajua kuna kuanga na wale ni wa world tourist wanakuanga na wale kulinda wako wale maskari wa kulinda nani.
Au maskari hao. Wakitupata sisi tunawaambia tumetumwa tu kitu, tunaangalia alafu tuende. Wakitufukuza tena ni sawa tu tutaenda. Alafu tutaambia mteule kitu imetokea. Eh. Jesus. Kuna kamba ya redi imefungwa mahali.
Bui nichukulie. Ndio
Ngoja nifanye hivi bwana. Ai. Kwani kuna watu walikuwa hapa? Hapana, twende twende twende.
kuna kuna tisha.
Hapana, hapana. We.
Umetengenezwa cave sijui ni ya kichawi.
Si huko si kuna mahali tulikuwa tunapitia hapa hii barabara. Sasa wamefunga huko alafu hapa.
Tengenezwa cave sijui ni ya kichawi.
Eh, ya. Hapana. Hii vita hizi siwezi. Twende tafute Kioko kwanza.
Wake iko na hizi vitu.
Tafute Kioko kwanza hizi.
Ah, hiyo si business. Si business yetu. Ama hiyo ndio inaweza kuwa amefichwa hapo.
Hapana, mtuma hizi tutuma alafu akamficha hivi. Ni mtuma amemweka, si mchawi. Fire katika jina la Yesu. Ai. Chomeka katika jina la Yesu. Hii kamba nani ama ni cross?
Wewe usipite hapo bana.
Niko na Biblia.
Usipite hapo, toka tafadhali. Let's stick to our business. Utaenda huku utajiletea shida. Ah, achana nayo.
Twende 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 basi twende.
Utajiletea shida zenye hadi sijui tena ni gani. Acha tushughulike venye Kioko atapatikana nini tutampata. Nasikia amefichwa huko kwa msitu.
Sasa nikuulize. Ai. Are you sure?
Utaenda huko mbele. Tembea.
Eh.
Nenda na mbele.
Maisha yangu. Maisha ya mbona roho yangu inakataa?
Kwani?
Maisha yangu uyafanye jinsi wewe.
Twende, twende. Wewe nakataa nini? Kuna mtu amededi hapo mbele.
Kwani mimi naona zangu ama mimi naona wewe ndio unaona?
Kuna mtu amededi.
Unaona?
Kuna mtu amekufa.
Maisha yangu.
Kuna mtu
Maisha ama tuachane naye, mtu amekufa.
Kuna mtu amekufa hapo mbele.
Uyafanye jinsi. Ona, mtu amekufa wapi? Hebu angalia, si ndio mti ya miba?
Hebu angalia.
Angalia, si ndio mti ya miba?
Ama Kioko amekufa.
Si uangalie ndio mti ya miba.
Ama ni Kioko amededi.
Mimi nakuuliza, si unaona ndio mti ya miba?
Naona ndio, lakini
Ndio na hii nguo white na nini? Kwa sababu alisema chini ya mti ya mwiba.
Hebu tuange. Shikilia imani.
Maisha yangu, maisha yangu uyafanye jinsi wewe
Shikilia imani. Shikilia imani. Guys, huyu ni mtu amededi. Huyu ni mtu amededi. Huyu ni mtu amededi. Ngoja ngoja.
upendavyo.
Huyu ni Kioko kweli?
Twende twende tu.
Wewe wewe.
Uyafanye jinsi wewe upendavyo. Maisha yangu, maisha ya ni nani?
Kwani Kuna amededi.
Ni nani? Tupite tuende ba, ni nani?
Kuna nani amededi hapa?
Na haja kudedi sana kohoa. Amededi wapi? Uyafanye jinsi wewe upendavyo. We. Na nakaje we ni Kioko? Wewe ndio umeenda kumwona Osi, alikuwa hivi? Ama si yeye?
Fungua.
Eh?
Utafungua ama? Kwanza omba kwanza, piga maombi.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunashuka siku ya leo ikiwa ni siku njema, siku ya baraka Jehova. Angalia tumeweza kufika mahali ambapo tulielekezwa, lakini hatujui kama ni Kioko au ni mwili wa nani Jehova. Kama ni shetani ambaye amekuja kutufunga, ambaye amekuja kutuangamiza, amekuja kujifanya kupitia kwa Kioko, tunakemea katika jina la Yesu aweze kushindwa. Baba, angalia tunakuja hapa tukiwa na imani ya kuwa Mwenyezi Mungu utatuokoa.
Shindwe. Yes.
Baba, angalia kwa shida ambazo tumepitia tukiteseka na kijana wetu Kioko, lakini usiku wa leo umetuhakikishia kuwa tutampata Kioko Jehova. Angalia tumehangaika, tumepitia kila njia Jehova, tumeteseka, tumepita kila kona Jehova, tukiwa na imani ya kuwa Kioko ataweza kurudi Jehova.
Yes.
Angalia Jehova, tumeweza kuelekezwa ya kuwa tukuje tusimame hapa na tutapata Kioko. Baba, tumekuja tumekutana na mwili ila hatujui ni mwili wa nani.
Yes. Yes.
Angalia Jehova, tuna wakati ambao unaenda kufungua Jehova huu mwili, ukawe ndio ambao utafungua Jehova, mkono wako ukawe ndio utakaye kufungua huu mwili Jehova. Baba, angalia kama ni Kioko ukaweze kumponya katika jina la Yesu, ukaweze kuona magonjwa katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, nakuinua nikisema ni asante. Asante Jehova kwa sababu ni Mwokozi. Kila jambo ambalo unafanya Jehova kalitakasa kwa sababu ni Jehova. Kama wewe unamweka Kioko mkononi mwako Jehova, kamfunika na damu ya Yesu Kristo, nitasema ni asante.
Asante.
Asante Jehova kwa sababu ni mwema.
Yes.
Katika jina la Yesu naomba hata nikiamini.
Amina.
So Mungu wa baraka, Mungu wa neema, Mungu wa Isaka na Yakobo aniongoze.
Lakini unaona hizi mabandage ni kama za Kioko. Yeah.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Kana mifupa inaonekana.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Bwana.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda. Walisema ataangalia tu, ataangalia.
Eh?
Walisema ataangalia.
Walisema tukimpata tumbebe tuende na yeye.
Walisema atakuwa anatuangalia lakini ataongea.
Anasema atakaa tu hivyo venye amekaa hivi venye amekaa mpaka tumbebe. Umeconfirm si ni yeye?
Ni yeye.
Kumbuka hivi vitu nikiziona OC.
Ni yeye.
So kitu hiko itabidi tumbebe tuende na yeye.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Tuende kubeba Biblia.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana. Mwili yake ni moto we.
Na siku hizi amekonda bana. Unaona hadi mifupa zinaonekana.
Bana.
Hadi mikovu.
Sasa huyu akishapona inafaa kule chakula kingine cha maajabu sana. Nafaa tumpike ugali sufuria moja. Ainuliwe.
Tafika kwa stage kweli? Ai! Twende. Ainuliwe.